Tulia babu.
Babu.
Babu kausha babu.
Babu.
Muda bado babu.
Babu.
Babu kausha babu.
Babu.
Babu tulia babu.
Babu.
Babu kausha babu.
Babu.
Muda bado babu.
Babu.
Babu kausha babu.
Babu.
45.
Mkuu.
Watu wanasema maji ya moto kamwe hayachomi nyumba.
Unamaanisha nini?
Sisi ndo makonki hapa kijijini.
Linajulikana hii, linajulikana.
Leta habari.
Mkuu, na habari mbaya.
Habari mbaya? Unamaanisha nini?
Tausi na Nyota wameungana. Watupindue. Tusifanye chochote.
Hizo taarifa mimi ninazo muda mrefu sana. Na nazijua kitambo sana. Na ndio maana Tausi juzi amenitegeshea yai la kunguru ili kuniangamiza. Lakini kwa bahati nzuri niliweza kulitegua nikamrudishia kilingeni kwake.
Mkuu, alafu cha kushangaza, wanatamba kijiji kizima.
Wanataka kutuzidi maarifa. Wanaona sisi ni watoto wenzao. Sasa basi, mimi naamua kufanya maamuzi.
Maamuzi gani mkuu?
Mimi nitaenda kupambana na Tausi ili nihakikishe anakuwa upande wangu.
Safi kabisa.
Na wewe nenda kapambane na Nyota. Kamuonyeshe kazi kwamba wewe ni una nguvu zaidi yake. Yekam apkahe.
Tike.
Nani tena? Mmekuja kunijaribu eh? Amniwezi. Jitokeze basi kama mwanaume kweli. Kwa nini ujifiche? Wewe tena 45. Naona unazidi kunifuatilia.
Ni mimi mwenyewe. Leo huja cha kuona, huna cha kujieleza leo. Lazima nikuonyeshe. Nimekuja kwa kishindo. Geuka nikuonyeshe kama wewe kweli ni mwamba. Wewe ni mtoto mdogo. Acha kuangalia mbele. Unakumbuka ulichonifanyia kule? Siku ile umeniotea. Uliniotea kidogo tu. Ukatamba mtaa mzima. Wewe ni mtoto mdogo. Nikwambia huna uwezo wote. Kimoja chali, bado cha pili.
Siku mbili sijalala, sijakula. Nina stresi. Nimerudi tena. Mimi nimerudi tena. Sasa hii sasa ni nginja nginja. Mmeichokoza moto, lazima niuwashe.
Tunapotezana tipu hii. Wamechokoza vita. Nimerudi tena. Nitawaonyesha kama mimi ni nyota au mbalamwezi. Siku mbili sijalala, sijakula. 45. Naona wewe ni chizi upwiru. Unajisumbua sana ukiwa na upwiru. Lakini mimi nitakuonyesha. Nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi ni nyota. Napambana na kila mtu. Wewe sitoruhusu upuuzoni uendelee katika kijiji. 45. Wewe na mimi macho kwa macho nitapambana na wewe. Najua unanisikia kwa ulipo. Wewe ni mpuuzi, huna lolote kwangu. Nataka nikuonyeshe.
Nyota, kwa umefikia hatua ya kupambana na mimi. Naona sasa yameshakuwa mapambano sasa. Sasa imeshakuwa vita hii, imeshakuwa vita. Vita ni vita mla.
Kula chuma iko. Huku utakuwa una jamba jamba tu. Ndio utanijua mimi ni nyota ama mbalamwezi. Makitalema. Makitalema. Mwakitalema. Oh, Mwakitalema. Mwakitale. Mwakitalema. Oh, Mwakitale. Sasa nataka nicheze Mwakitale na wewe leo usiku. Mimi nitakuwa chini, wewe utakuwa dansa wangu.
Habari yako Nyota?
Salama.
Kwanza nimefurahi kukuona. Alafu pia nina jambo moja nataka kukueleza. Tunashukuru sana kwa msaada wako mkubwa ambao umekuwa ukiutenda hapa kijijini. Hichi kijiji kina matatizo makubwa sana, lakini wewe umekuwa namba moja kutoa msaada, na mtaani unaongelewa sana na watu wengi. Umekuwa ukiwasaidia mara kwa mara. And by the way, hawakulipi chochote. Asante sana kwa msaada wako Nyota.
Usiwaze. Hii ni kazi yangu.
Pia samani kama hutojali Nyota, mara nyingi huwaga nakuona mwenyewe, sikuoni na mwenza wako, hauna mtu wako au haujafikiria kuolewa au haupo kwenye mahusiano kabisa. Samani lakini kama hutojali, sijaongea kwa ubaya. Mbona kaondoka kwa hasira? Sijui ni mmuzi. Kimba mimi nimesema ukweli wangu tu. Sema nimejitahidi. Piga moyo nenda mbio. Sija kaniloga huyu. Sema unyota naye. Huyu mlevi naye vipi tena? Mpaka ananiharibia mimi nishaweka mambo sawa.
Ah, Malikia mwe kijiji chake hapa kijijini. Mambo? Ah, kanisonya. Malikia Nyota. Unajua muda mrefu kinoma nimekaa zangu kule. Sasa ngasema huyu si Nyota wewe. Sina kuona umekaa na kijana wewe.
Yule alikuwa anakuambia nini?
Wewe inakuhusu nini? Labda nijue.
Mimi nanusu kwa sababu moja tu. Unajua hichi kitu changu hichi huwa kinaniconfuse akili. Ila Nyota, mimi nikwambie kitu, huwa naumia sana ninavyokuona hivi unasimama simama naye. Ila unajua nini Nyota? Umekaona kale ka kijana kale. Yule mtoto ni yule. Tana naye yule kijiji kizima hiki ametoka nacho. Mtoto wa mama Ashura yule siku zile yule wamempa tumbo yule. Aliruka nayo. Wamesingizia tumbo la kupewa, kumbe mimba afa ameenda kutoa. Unasikia? Ila nikwambie tu nini? Mimi nakupenda Nyota. Umeshanielewa? Yaani mimi nakupenda. Yaani ukishanikubalia mimi pombe na achana nayo. Sawa?
Siku zote binadamu wanaamini kile anachokiamini. Lakini naomba uondoke. Usiniharibie siku ya leo. Nitakugeuza wewe paka sasa hivi. Naomba uondoke.
Ah, Nyota. Unigeuze kwa paka kivipi? Lakini mimi nimeongea tu hisia zangu.
Nimekwambia nenda.
Basi mama. Nyota, ne Nyota. Ah, Balia, vipi Balia?